Nimekushauri hapo unaleta fujo nyumbani kwangu.
Nilikwambiaga Mwijaku, ushauri wako mwingine unaofanyaga wewe, ulifanya kama vile wewe ndio mtu mwanadiplomasia. Haya leo umeenda kumshauri nini huyu bwana? Yamekukuta. Sasa wewe nachokwambia nenda.
Na naendelea kukushauri, mwanamke anakuumwezi.
Nenda.
Wewe sikiliza nikwambie. Wewe nitakuja kukufanyia kitu kibaya hapa bana kwako.
Mlango.
Yaani wewe huwezi kunitisha chochote mimi hapa.
Kaka toka.
Usimtoe, kumbuka usimtoe.
Jamani jamani.
Kumbuka usimtoe, usimtoe.
Nashia.
Funga mlango.
Mtawachieni nyinyi muane.
Kumbuka usimtoe.
Achia, achia.
Kumbuka usimtoe.
Achia, wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Kumbuka usimtoe.
Mimi nakupiga na kwako.
Mlete huko. Njoo, njoo, njoo.
Wewe toka. Wewe.
Umuona kwako.
Jamani. Wewe jamani.
Achia, achia.
Kumbuka usimtoe,
Mimi nitaita
Achia.
usimtoe.
Achia.
nitaita fanya fujo uone.
Kumbuka, ngoja nimtairi.
Wewe Mwijaku acha toka.
Mwache, mwache,
Ukimuua
Usimtoe.
mwache, mwache.
Usimtoe nataka.
Mwijaku ukimuua sio ushahidi. Ushahidi sitoi.
Unasemaje? Kumbuka.
Rudi kule.
Nisikize.
Mjinga nini wewe?
Ukimuua Mwijaku ushahidi sitoi.
Nisikize.
Wewe mtisiwa ni mwili tu wewe
Ngoja
Mwijaku
pumbavu wewe.
nimtairi.
toa utali nini?
Ngoja nimtairi.
Ukimuumiza mtoto ushahidi sitoi. Na utaenda peke yako Segerea. Sikutetea hivi paseli. Toka.
Mbavu wewe.
Toka. Kaka nenda.
Unajua kufanya kitu kibaya, nigeuka vitu vyangu na wewe. Acha usisukue nipe vitu vyangu.
Kaka nenda huko. Nenda ndio.
Au mnavitaka pia? Wewe niachie na mke wangu, hata nilale na wewe.
Shika bwana wewe.
Wewe fala tu wewe.
Nenda.
Kaniharibia siku.
Wewe umezidi.
Kaniharibia siku.
Unaifanyaga wewe kwa shauri yako yamekukuta leo.
Nakwambia kushukuru wewe umekuja. Nakwambia.
Kama ndio wewe ungepigana naye hapa.
Wewe umemsikia kwa kaanza, ngoja nikwambie, kaanza bro naomba unisaidie.
Eh, mwache mwache. Kama mwache. Bora hujampiga hata kibao. Ovyo.
Bro naomba, alivyokuwa naenda ametutumka. Alianza bro naomba unistiri. Nakwambia.
Ona vifungo vya mtu mzima vinapotoka.
Siondoke kokote basi napumzika.
Na bora upumzika, miatu yako nimetia maji.
Alafu kwa nini viatu umevitia maji?
Si bora imekuta abiria, ungeenda ungepigwa huko nje.
Alafu ndio wenyewe mnakaa chumba kimoja na watoto mbadilishe.
Ushaanza.
Haya vipi shoga yangu kuhusu bwanako? Maana nisikia kama makelele afu hujaja kwenye hadithi ulisema utakuja. Ah, hujaja tena. Uliniambia nyinyi mna moto na wakia hatari. Imekuwaje?
Hivi unajua ni heri hata usiolewa.
Ndio. Mimi ndio maana nimekwambia. Ambinenga ilikuwa yenyewe kule ambinenga mwanangu na kipochi changu, kidude changu nimekitia kwenye pochi, kilichochangamsha yenyewe, nyuma nimetia kwenye kibeki nani kile kimkoba.
Eh?
Ehe. Sina ubabai, chupa soda nakalia.
Asante.
Shule superstar kama unavyonielewa, sina ubabai shoga yangu. Kwa siku 20 wanaume. Tena jana nimepiga sex group kubwa hiyo, huku watano nyuma watano.
Huko hapana, huko hapana.
Haya, niandisie wewe unataka kuolewa, niandisie.
Twende kwanza kwenye ndio naishi.
Imekuwaje?
Shogangu mume ndio naye mwenzangu najuta kuwa naye. Shoga kila kukicha. Mfanyakazi huyu kaja kamgonga, mfanyakazi huyu kaja kamgonga. Shogangu mwisho wa siku nimechoka.
Wafanya kazi anapita nao. Ah, usiniambie. Huyu atakuwa na ukimwi ujue.
Kwenye ukimwi shogangu hapana.
Mmeenda kupima?
Tumepima miezi mitatu.
Bwana yako ni malaya wewe.
Hatuna. Unajua mpaka nashangaa eti.
Mwanamume atakuwa na ukimwi shogangu. Mbona una mguu tu umesimama mzuri?
Baby vipi?
Kilichokuleta eh?
Jamaa wamesema wameachana hao.
Mbavu wewe mshenzi wewe nilikuwa na kilichokuleta nini?
Ngoja nikuhadisie.
Shogangu usiingilie.
Kwani vipi?
Shemeji jamani vipi?
Kilichokuleta nini?
Eh?
Sikiliza.
Mwanaume asorizika huyu.
Na anaonekana ndio maana masikio yake kama ndazi la nazi kwa sababu mambo yake kama haya anayofanya anaonekana. Hey.
Sikiliza.
Mwijaku.
Unanisikia? Unamuita huyo eh?
Mwijaku.
Mimi nataka tuongee mimi
Maiweza kaja. Njoo John Cena. Karudi na mkea.
Wewe nilikwambia achana naye mwanaume huyu, bado upo naye?
Unaona mpumbavu wako?
Eh? Asipokupa ukimwi atakupa maradhi ya kuuguza duniani. Ukimwi bora umeukimwi ufe. Maradhi ya kuuguza duniani utapata kaswende, harara, sijui na nini magonjwa. Nimeshakwambia achana naye.
Nishamwacha.
Umekuja naye kufanya nini hapa?
So kaja nyumbani unajua nishamwacha kila mtu 50 zake.
Wewe una mtoto gani anakuja kuchukua kama mtoto? Kwa nini usimkatalie?
Tumefanya timu ile nyumbani. Unajua kanifanya kunikokota kokota hapa.
Mpeleke polisi. Mpeleke polisi.
Nishampeleka polisi huyu. Mpaka mwisho wa siku ndo
Huyu sio mwanaume.
We tulia, we tulia.
akaniambia tuje huku.
Upo na mimi.
Huyu sio, nisikize nakwambiaje, huyu sio mwanaume kwa sababu ukiona mwanaume ukiwa na mtoto wasaidizi ndani anatembea nao, jua ni mroho. Na mwanaume akishakuwa mroho, jua ni mchafu. Na akishakuwa mchafu ana maradhi.
Baba hana shukrani mbwa huyu.
Nisikilize wewe.
Na wewe nakuahidi, nakwambia fanya mambo yote.
Huyu ana haki ya kupigwa na huyu.
Hapa nilipo ananipandisha hasira. Yaani wewe hujui tu bro
Usiuze utu wako.
Wewe nisikilize.
yani. Wewe unaongea pumba tu.
Uwe wewe Mwijaku una haki ya kupigwa na huyu. Na ndio maana akija sasa hivi akakupiga.
Nani kapigwa? Kanipiga.
Kwa sababu gani?
Kakupiga.
Huyu anaongea ukweli.
Kakupiga hapa hapa moja.
Huyu anaongea ukweli.
Unasemaje? Mimi siwezi kukunyosha wewe.
Nyamaza, nisikilize basi.
Mimi unipige?
Na usijimwamba fai.
Wewe unipige kwangu?
Dada nisikilize. Mwijaku naomba nyamaze, utakuja kupigwa.
Hapo ulipo una alama kibao za kupigwa.
Nani anipige?
Kila siku ndani kesi tunanunua vitu vipi?
Nani anipige?
Huyu yuko sahihi kwa sababu anaongea kitu ambacho ni cha ukweli.
Tulia na wewe mwanamke, na mwanamke vipi?
Anasema ukweli, mpumbavu wewe, anakwambia ukweli.
Tulia nikwambie. Tulia. Tulia nikwambie. Huyu anakujaza ujinga, anakujaza wewe nini uweza mwamwa saa mbovu, saa ya mshale kimwekumweku.
Mwambie, mwambie.
Nisikilize mimi nikwambie. Hakuna mwanaume ambaye hakosei kwenye nyumba. Lakini nisikilize.
Huyu kila siku, kila siku.
Kabla hujamlaumu huyu ndani.
Kila msaidizi analeta anatembea naye, kila
Nakwambia kuja kelele.
Wewe bro
msaidizi anatembea naye.
Kelele.
unamlazimisha wewe achane na mimi, unataka nikuoe wewe, mbona
Kelele.
Sasa kelele yuko
umekazana?
Baba muoe.
sahihi bwana.
Au na dada yako wewe unataka unipe nini?
Yuko sahihi.
Huyu vipi?
Kwa sababu gani? Huyu kashazurura kote katoka.
Nisikilize wewe nikwambie kitu. Mimi nakwambia kitu cha maana. Wewe kabla ya kumlaumu huyu anatembea na dada kazi, kwanza jitathmini wewe. Wewe unapomruhusu huyu dada kazi akafagia chumbani kwenu unategemea kitu gani? Na wewe uko makini.
Kama wewe umemruhusu kamruhusu vipi?
Huyu anamruhusu vipi?
Chombo hiki, chombo hiki.
Anamruhusu. Sawa, leo unapomruhusu,
Acha
Mara siku moja tu ndo
subiri. Boxer za mumeo, boxer za mume wako unapomwambia dada yako wa kazi, habari zako zote ninazo hapa. Ninazo mama kama mkeka wa benchi.
sasa. Wewe
Upo?
Hapana, sio kweli.
kumbuka.
We, acha uongo.
Wewe.
We, acha uongo.
Una boxer anafua dada kazi za mumeo.
Mungu anakulani. We, hata siku moja ulimkuta mfanyakazi kule chumbani. Kuna siku moja ulimkuta mfanyakazi kule chumbani.
Usimpandishie sauti kwa sababu unaona kuna hawa watu wawili.
Ndio.
Mimi nakupasua wewe na huyo anayekutetea.
Kaa hapa. Kaa hapa.
Hapana, kuna siku.